Bila shaka hujambo na karibu kokote kule uliko. Hii ni Mpenja TV moja kwa moja kutoka makao yake makuu hapa Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni Steve Champion, nyuma ya kamera ni Justin Kasimba. Tuko hapa kuelezea ama kuzungumzia kuelekea katika kilele cha Mwananchi, moja ya tamasha kubwa kabisa katika taifa la Tanzania la kimichezo, ambako kusanya watu kutoka pande zote za dunia ikiwemo barani Afrika, nje ya Afrika. Na baada ya tamasha hili kuisha, basi historia hujengwa na picha kadhaa hutambaa katika mitandao ya kijamii. Young Africans katika siku ya Jumamosi, siku moja ikisalia, watakwenda kucheza katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa mbele ya Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika Kusini. Young Africans ni mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu Tanzania bara NBC, lakini pia wakicheza kombe la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau pia ni moja ya timu ambayo imefanya vyema katika msimu uliopita wakiwa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Kaizer Chiefs katika ligi kuu ya Afrika Kusini PSL walimaliza nafasi ya 5 wakiwa na alama 45 kwenye msimamo wa PSL. Watakwenda kucheza na machampion kutokea katika taifa la Tanzania, kocha mpya lakini pia baadhi ya nyota wapya ndani ya kikosi hiko. Je, watakwenda kufanya nini? Watu wamekuwa wakisubiri surprise mbalimbali. Ewe mwananchi, kokote kule ulipo katika taifa la Tanzania, uwe Mwanza, uwe Mtwara, uwe Sumbawanga, sehemu yoyote ile, karibu sana Dar es Salaam kuweza kushuhudia mchezo huu mkubwa kabisa na wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria katika uwanja wa kihistoria watakuwa na matokeo ya kihistoria. Matokeo ya siku ya Mwananchi huenda pia akaonyesha picha rasmi ya kile ambacho Yanga wanakwenda kukifanya katika msimu unaofuata. Kumbuka ndani ya kikosi chao wanaye mtu kama Jonas Gerard Mkude, wanaye pia baadhi ya nyota kadha wa kadha ambao wamewachukua kwa ajili ya kuwatumia katika msimu ujao, akiwemo kinda wa zamani wa timu ya Under 17 ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Nixon Kibabage ambaye ameungana na Dickson Job, bila kumsahau Kibwana Shomari. Mimi ni Steve Champion, hii ni Mpenja TV. Tuko na coach Dalton Mgala tukizungumza kiunaga ubaga kile ambacho kinakwenda kutokea katika siku hiyo. Coach, habari yako?
Niko vizuri.
Salama?
Salama kabisa.
Bana, ukisikia kilele cha siku ya Mwananchi, wewe unapata hisia gani?
Nikisikia kilele cha Mwananchi, kikubwa zaidi ni kwa wananchi, nasema hii wanasema wachezaji wanapeleka heshima, wanawapa heshima wananchi kwa sababu ni sherehe na wala si vinginevyo, si kwamba ni siku ambayo ni ya mashindano au ya tournament tunasema, lakini ni sherehe kwa sababu ni siku ambayo wananchi wanapaswa kujivunia kwa maana ya kuwatazama wachezaji wao, benchi lote la ufundi kwa ujumla. Na nafikiri kikubwa ni sherehe, naweza nikasema ni sherehe tu, acha waenjoy wananchi.
Mchezo wa mwisho katika tamasha la Mwananchi walicheza mbele ya Vipers kutokea Uganda. Vipers ya mwalimu wa Simba Robertinho. Tulishuhudia makosa, tulishuhudia pia ushindi kwa Vipers. Vipi katika mchezo wao mbele ya Kaizer Chiefs? Ukiangalia taswira kuelekea mechi hiyo, huenda ikaathiri baada ya matokeo mbele ya mchezo uliopita katika siku ya Mwananchi?
Nafikiri huwa hakuna athari. Athari mara nyingi huwa picha inatengenezwa na mashabiki. Unajua mashabiki wakija uwanjani mara nyingi wanakuja na mitazamo ambayo wao huwa wanaamini kwamba wanakwenda kuwaona wachezaji wakiperform au wakionyesha viwango vyao kwa vya hali ya juu siku hiyo. Lakini kikubwa mwalimu huwa anajua, Coach Migaga Monde naamini kabisa kwamba yeye anatambua zaidi kwamba nini ambacho anataka kwenda kukiangalia. Anataka kwenda kuangalia nini? Anakwenda kuangalia kwa maana ya uwezo wa mchezaji mmoja mmoja baada ya kuwaona kwenye uwanja wa mazoezi, sasa anakwenda kuwaona uwanjani. Application ya kile walichokifanya kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa siku ya wananchi. Imani kwa wananchi naamini itakuwa ni kubwa sana. Sasa pengine kupata matokeo au kutokupata matokeo, hilo ni jambo lingine, kwa sababu hata huyo unayemuita, mimi unayemkaribisha, maana yake na yeye anakuja kuonyesha kwamba na yeye pia ilikuwa ile ni sehemu ya pre-season. Ni kama ambavyo unavyoona Manchester United huko wanaendelea na, lakini pia na Manchester City huko wanaendelea, Azam pia hapa tunaona wako Tunisia.
Yes, wako Tunisia wanafanya maandalizi. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni picha iliyopo kwa mwalimu, yeye anajua nini ambacho anachotaka kukitazama, ni kwenda kuangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuangalia ile chemistry, nani na nani anaweza kacheza kuanzia eneo la ulinzi, eneo la katika, I mean, la midfield na mpaka eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo nafikiri kwa mashabiki wao kikubwa ni kwenda kuangalia burudani. Matokeo huwa yanatokea na unaweza ukaandaa chochote, lakini mwisho wa siku ukiachieve kile ambacho haukutarajia kukipata.
Kabla ya kuelekea katika mchezo wenyewe, tuangalie pia vibe la mashabiki. Siku Mwananchi imekuwa ni mtoko kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Tunakumbuka kipindi ambako dunia inakabiliwa na janga la corona. Tuliona viwanja vingi vilikuwa lockdown na michezo ikichezwa bila mashabiki, lakini Tanzania chini ya aliyekuwa rais wa taifa hili hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliruhusu mchezo iendelee, lakini pia aliruhusu mashabiki waingie uwanjani. Zile picha zilisambaa ulimwengu mzima, kila mtu akiweza kuizungumzia Tanzania. Tamasha hili la Mwananchi limebeba taswira gani hasa, na vipi mashabiki wa Young Africans kwao limekuwa muhimu sana kama mtoko?
Nafikiri ni mwendelezo wa tamasha la 4 sasa, ambapo tunasema wananchi wamekuwa wao kazi yao kubwa sana ni kwenda kuona burudani, kwa maana kwenda kuwatazama wachezaji wao kwa kiasi kikubwa, namna gani ambavyo wanaweza wakaperform kwenye siku ya mchezo wenyewe husika, kwa sababu ile inatoa picha, hata mwalimu Miguel Gamondi naamini atatoka pale akiwa ameshajenga picha kwamba katika mchezo huu, kwa sababu kwenye uwanja wa mazoezi tayari wachezaji wanakuwa wanafahamiana, kwa kunakuwa kuna ule uoga wanacheza kwa tahadhari kwamba mmoja kila mchezaji asimuumize mwenzake, lakini kwenye match pressure ikishakuwa kubwa, damu ikishachemka, pale sasa ndio utakapoona kwamba hata mchezaji na yeye pia anahitaji kuonyesha mashabiki kwamba yeye hajasajiliwa kwa bahati mbaya, amesajiliwa akiwa ana uwezo. Kwa sasa kwa mashabiki kazi kubwa sana kama nilivyosema awali kwamba ni wao ni siku ya sherehe. Kikubwa nafikiri watakuwa wameshaandaliwa vya kutosha kwamba waende vipi, kwa sababu ni sherehe, na kama ni sherehe ni nafikiri utaratibu umeshawekwa namna gani ambavyo wanakwenda kujipanga, kila mtu kulingana na uwezo wake au kipato chake atakaa kwenye siti gani, kama ni viti vya kijani, blue, njano. Ni mwananchi inataka iwe siku ambayo ni ya kuenjoy zaidi, ni sherehe kwake. Yeah.
Binafsi wanavutiwa sana na vile ambavyo washereheshaji wa michezo hii wamekuwa wakifanya. Ile Mwananchi ilifanya vyema sana katika misimu kadhaa nyuma iliyopita, na tuliona kauli mbiu ilikuwa ni beauty beauty. Msimu huu wanasema hii imeenda. Wewe kwa upande wako unatamani kuona nini? Kipi ambacho kimekuwa kikikuvutia kwenye tamasha hili kubwa hapa Tanzania na hata katika ukanda wa Afrika Mashariki kama si Afrika kwa ujumla?
Kitu ambacho pekee ambacho huwa kinanivutia mimi ni namna ambavyo mashabiki wanavyokuwa wanafurahia, kwa maana ya kuona wachezaji wao na wanakuwa na trust kubwa sana. Na utakumbuka hata msimu uliopita Young Africa walifanya tamasha lao, lakini na mwisho wa siku walikuja kuwa mabingwa. Kwa hiyo pengine mashabiki huwa wanakuwa na imani kwamba timu inaweza ikapoteza, siku wasipate matokeo, lakini baadaye ule mwendelezo sasa kwenye ligi kishaanza, manake huwa kinachoonekana ni kwamba wananchi sasa pale huwa ndo wanaanza kuona sasa okay, kumbe timu yetu timu yao ni bora. Kwa hiyo nafikiri kikubwa mimi niseme mashabiki ni miongoni mwa ile atmosphere ya mashabiki, ule mwitikio ndio ambao huwa unapenda unamvutia kila mdau wa michezo, na ile huwa ndio ambayo inaweza kutoa taswira kubwa hata kwa mchezaji kwamba kama ni mchezaji mpya manake aelewe taswira halisi ya Young Africa ikoje. Kwa hiyo pale ndipo sasa atakapoenda kuona kwamba kumbe hii ndio Young Africa, kama atmosphere imeitika namna hii, umati wa watu umeitika. Kwa kikubwa ni mchezaji mwenyewe sasa kujituma, kuhakikisha kwamba anaonyesha kile ambacho yuko nacho, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema mchezaji yoyote ambaye ni professional player lazima awe na uwezo wa kucheza under pressure. Under pressure kwa maana ya kuwa na uwezo wa kucheza kwenye mazingira ambayo yatakuwa ni ambayo sio mepesi, kwa maana ya mashabiki, idadi kubwa ya mashabiki. Akishakuwa na uwezo wa kuhandle ile pressure, maana yake hata kwa maana ya mechi zijazo Kwake inakuwa rahisi kwa sababu anakuwa ameshazoea.
Ni kuelekea tarehe 22 ya mwezi Julai 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans mbele ya Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika Kusini. Utakuwa ni mchezo wa kihistoria kwa Tanzania, lakini pia kila shabiki wa Young Africans inabidi ukiwa umevalia jezi yako Young Africans, bendera, scarf na vitu vinginevyo vingi, ufike katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuenjoy soka. Twende moja kwa moja katika matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata Young Africans katika matamasha haya. Noa waliwafunga Yanga, Yanga walishinda bao mbili, walipata ushindi wa magoli 2-0. Mabao yalikuwa akifungwa, Heritier Makambo alifunga katika mchezo ule, lakini pia alifunga mchezaji mpya Michael Sarpong katika mchezo huo. Ni mchezo wa mwisho kabisa Yanga kushinda. Michezo miwili iliyofuatia Yanga alipoteza michezo yote miwili. Alifungwa na Zanaco, lakini pia alifungwa na Vipers kutokea Uganda. Mbele ya Kaizer Chiefs, tutegemee mchezo wa aina gani? Huenda Yanga wakiingia kwa ajili ya kuweza kufuta uteja katika mchezo huo.
Kwanza niseme kazi kubwa sana kama nilivyosema. Kwanza niwapongeze wananchi kwa maana ya benchi la ufundi na management kwa ujumla kwa namna ambavyo wamekuwa wakichagua timu ambazo ni bora kama ambavyo vilabu vingine wamekuwa wakifanya. Kikubwa kwa mwalimu nafikiri ile ndio tunasema ni wakati sahihi wa kupata test, kwa maana ya kuwapima wachezaji wake sasa kama wanaweza kucheza kwenye pressure, kwa sababu ukileta wakati mwingine ukileta ukiweza wachezaji wakipata timu ambayo inayokuwa haina wachezaji ambao ni bora, maana yake unatengeneza mazingira pengine hata mashabiki wasiweze kupata ile test ya mchezo, kwa sababu ile ndio inaweza kutoa inaweza kutoa dira kamili, kwa sababu mwisho wa siku unaiandaa timu kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo kwa maana ya matokeo sasa, matokeo always yanaweza yakawa mabaya au yakawa mazuri, lakini katika hizi mechi mbili zilizopita nafikiri kama nilivyosema, wananchi wamekuwa wakipata testi, kwa sababu utakumbuka msimu uliopita, msimu 2021-22 ni msimu ambao Young Africa walipoteza, kama utakumbuka, walipoteza kwenye mchezo wa siku ya wananchi, lakini baadaye sasa kwenye ligi wachezaji waka prove wrong mashabiki, na kuna wachezaji ambao mashabiki pengine hawakuwa na imani nao, lakini mwisho wa siku wakaja waka prove wrong, wakaonyesha kile ambacho walicho nacho. Kwa hiyo nafikiri kazi kubwa sana kwa mwalimu kama nilivyosema ni kuiangalia timu yake na wachezaji kwa maana ya uwezo wa kucheza kwenye pressure. Wakiweza kufanikiwa katika hilo, nafikiri approach ya mchezo wa siku ya wananchi na Premier League huwa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu huwa ni mipango ambayo huwa haifanani. Kila mchezo unakuwa na approach yake.
Tuangalie sasa moja kwa moja kimfumo. Gamondi atakuwa kwa mara ya kwanza katika benchi la Young Africans akisimamia timu hiyo katika mchezo mkubwa kabisa. Ni wa kirafiki, lakini pia mashabiki wa Yanga wataenda kuona picha ya timu yao kuelekea katika msimu unaokuja. Tutegemee nini kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo huu?
Bahati nzuri sana Mwalimu Miguel Gamondi ni muumini sana wa mfumo ambao ulikuwa ukitumiwa na Mwalimu Nasir bin Nabi. Mfumo wa 1-4-2-3-1 ni mfumo ambao umekuwa pia ni pendwa kwa Gamondi kwa namna ambao nilivyomfuatilia. Sasa kama anatumia mfumo ule ule na kuna wachezaji ambao bado wapo katika kikosi cha Young Africa waliosalia, I mean. Kwa hiyo hao wachezaji kama mwalimu atakuwa ameshawaona kwenye uwanja wa mazoezi kulingana na application ya mchezo husika wa siku ya wananchi, naamini wananchi watarajie furaha tu, kwa sababu mwalimu always yeye huwa anataka kuachieve, apate matokeo mazuri. Kwa hiyo mfumo ambao amekuwa akiutumia umekuwa ni mfumo ule ule ambao wachezaji wengi wameuzoea, kwa sababu utakumbuka kuna Sure Boy ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini pia Mudathir Yahya naye pia amekuwa kifit kwenye huo mfumo. Kuna wachezaji kama kina Aziz Ki pia inategemea Kennedy Musonda, na nafikiri ni siku ambayo mwalimu pia anataka kuona, kwa sababu nikumbuka ni mwalimu mpya na ni mwalimu mpya ambaye anakwenda kutengeneza timu, anaanza pale pengine Nabi alipoishia, na utakumbuka kuna wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kutoka katika klabu ya Young Africa. Kwa hiyo kama wamesajiliwa wachezaji wapya, maanake mwalimu ni kama anaanza upya. Kwa hiyo anachokianza, anaanza na ile back four, kwa maana wale defenders wanne, kuangalia namna ambavyo wanavyoweza kufanya, wanavyoweza kuoperate uwanjani, wanaweza wakachezaje, mahusiano yao.
Kuna mambo mengi kwenye performance, kuna masuala ya saikolojia, kuna masuala ya social, I mean kwenye social factor ambazo huwa tunasema ni namna ambavyo wachezaji wanavyoweza kuinteract, kutengeneza urafiki. Timu inatengenezwa katika hizo moment mbili. Lakini pia walimu wa viungo watakuwa wameshafanya kazi yao. Kwa nafikiri kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika kabla ya haya matokeo mengine ambayo wanafanya. Lakini kikubwa kama nilivyosema awali ni mwalimu sasa. Yeye kazi yake anataka anaangalia timu. Sasa hivi ni muda wa kuandaa timu. Akishapata first 11 yake kwa maana wachezaji 12, sasa baada ya hapo anakuwa na wachezaji wengine ambao sasa anasema anajua kabisa kwamba first 11 yangu ni hii kwa sababu kuna injury. Kwa hiyo mbadala wa mchezaji mmoja mmoja ni nani? Mazingira yote haya ambayo challenge yote ambayo ikitokea na ambavyo anaweza kufanya rotation kwenye kikosi chake.
Tumeona Yanga wamefanya usajili wa kushtua kidogo katika taifa la Tanzania. Tumeona wamemchukua Skudu, lakini pia wamemchukua Max, bila kusahau pia Zizou naye pia ametua ndani ya Yanga, lakini pia tumeona wamemchukua Jonas Gerard Mkude ambao wamekwenda moja kwa moja kuongeza nguvu ndani ya Young Africans. Tutegemee nini kwa nyota hao wapya kwenye mchezo huo?
Ni wachezaji wapya na ni wachezaji wapya ambao profile zao hazidanganyi, profile zao zinajieleza kabisa wazi. Skudu Makudubela ni aina ya mchezaji ambaye alikuwepo kwenye mchezo kati ya Young Africa dhidi ya Marumo Gallants kwenye mchezo wa nusu, tunasema mchezo wa nusu finali ilikuwa. Sasa kama Makudubela mwenyewe, kwa maana ya Skudu Makudubela, yeye atakuwa tayari, mwalimu atajua namna gani ambavyo anaweza kumtumia, lakini pia na hawa wachezaji wengine ambao waliosajiliwa pamoja na Max Nzengeli pia. Kwa hiyo ni wachezaji wapya always wakija, mara nyingi mwalimu anahitaji kuona, kwa maana ya kuona kwenye uwanja wa mazoezi performance zao zitakuwaje, kwa sababu wamekuja kwenye mazingira mapya, so wanahitaji kuadapt mazingira kwa maana ya jiografia ya eneo husika, lakini pia kuna viwanja, kuna namna hizo social, namna kuinteract na wenzao waweze kuzoeana, and then aweze kuona nani na nani anaweza akawatumia kulingana na mfumo ambao watakuwa wameuandaa.
Kwa Kaizer Chiefs, nyota ambaye mashabiki wengi Tanzania wamekuwa wakimzungumza ni Langa Chivaviro ambaye aliwasumbua Yanga katika mchezo wa nusu finali akiwa na Marumo Gallants, alipata bao pia kule Afrika Kusini. Lakini pia kikosi chao wakina Shabalala wako pale na wengineo wengi. Tutegemee upinzani ambao watautoa Kaizer Chiefs katika mchezo huo utakuwa ni ushindani mtamu kwa Yanga.
Bahati nzuri, Langa Chivaviro ni aina ya mchezaji ambaye pengine hata baada ya ule mchezo wa nusu finali mashabiki wa Young Africans pengine waliamini msimu wa 2023-24 pengine Langa Chivaviro angeweza kusajiliwa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walisumbua sana safu ya ulinzi ya timu ya Young Africa. Na aliwasumbua kwenye maeneo gani? Alisumbua kwenye mipira ya vichwa, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wako more physical kweli kweli. Fitness level yake kwa maana power, strength na vitu vingine yuko vizuri sana. Nafikiri bahati nzuri sana inawezekana wale defenders waliokuwepo kwenye ule mchezo wakakutana naye kama ataanza, kwa sababu utakumbuka ni mchezo ambao hautakuwa ushindani. Kwa kama ataanza, nafikiri anaweza kawapa challenge na ni test nzuri sana pengine kuelekea kwenye maandalizi ya NBC Premier League. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini Langa Chivaviro ni miongoni mwa wachezaji ambao uwezo wao unajieleza. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri, that's why amesajiliwa kunako klabu ya Kaizer Chiefs.
Wakati Yanga wanamtambulisha Skudu Makudubela, tuliona vyenga, tuliona mapiano yakichezwa pale, lakini ni mtu ambaye anapenda sana kuchezea mpira. Wewe umemuona kile ambacho kwa kikifanya na tutegemee kukiona kwenye mchezo huu?
Leo bahati nzuri nimefuatilia page ya Bernard Morrison. Amepiga picha, alienda Bernard Morrison yuko nchini, yuko hapa nchini, yuko Dar es Salaam, na alikwenda kwenye kambi ya Young Africa pale Avic Town nafikiri, akakutana na Skudu Makudubela. Alichokizungumza Bernard Morrison alizungumza kwamba ni yeye ni big fan wa Skudu Makudubela. Yaani Bernard Morrison amekuwa akiusudu staili ya uchezaji ya Skudu Makudubela. Kwa hiyo pengine naweza nikasema ni Morrison mwingine ambaye viongozi wa Young Africa wameweza kumpata, na nafikiri ni aina ya sajili ambazo pengine wananchi wa Young Africa inawezekana kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi wakapata burudani ya kutosha, kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wanajua kuchezea mpira, wana skills au tunasema maarifa mengi mguuni. Kwa hiyo tutarajie nafikiri kuona performance nzuri, kwa sababu kama atakuwa fit kwenye maeneo yote, physically, technically, tactically, akiweza kufit kwenye hayo maeneo yake yote, naamini anaweza akaonyesha kitu chochote kile, kwa sababu hata mchezo uliopita utakumbuka aliwasumbua sana Kibwana Shomari na Dickson Job katika ule upande wa kulia katika zile flank zote mbili. Kwa hiyo nafikiri tutarajie kuona aina ya mchezaji ambaye pengine anaweza akafanya vizuri sana kama akiwa vizuri kwenye hayo maeneo yote ambayo nimetaja.
Hii imeenda.
Ya, hiyo imeenda. Wananchi watarajie furaha kutokana na kwa namna ambavyo hata msemaji wao, afisa habari wao Ali Kamwe ambavyo amekuwa akizungumza. Kwa hiyo nafikiri wao kazi kubwa sana kwenda uwanjani na kusherehekea. Ni siku yao. Acha iende hiyo. Hiyo imeenda.
Shukran sana.
Shukrani sana pia. Karibu.
Haya. Ni coach pia mchambuzi wa soka Dalton Mgala akiweza kuzungumzia mchezo wa kimataifa wa kirafiki utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans wakiwalika Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika Kusini. Kumbuka Young Africans wana maingizo mapya ndani ya kikosi chao, bila kumsahau Skudu Makudubela, lakini pia wako na nyota wengineo Jonas Gerard Mkude kutokea Simba akiwa kama free agent na kocha mpya Gael Gamondi katika benchi lao la ufundi. Watakwenda kufanya nini mbele ya Kaizer Chiefs ni jambo la kusubiri. Unavyofahamu kwamba katika mchezo huu wa kirafiki wa siku ya Mwananchi una kauli mbiu unaosema hii imeenda, lakini kabla ya mchezo kutakuwa na burudani kadha wa kadha ikiwemo burudani ya music kutokea kwa wasanii nguli kabisa barani Afrika. Hivyo pia kutakuwa na utambulisho maalum. Unafahamu washereheshaji katika mchezo huo huwa wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba shabiki wa Mwananchi unafurahia. Kwa hiyo kokote kule ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, imesalia siku moja tu ya leo, kesho ndio mchezo. Basi kata tiketi yako mapema ili uende ukashuhudie mchezo huo na kuwaona nyota wapya wa klabu ya Simba. Kwa niaba ya coach Dalton Mgala, bila kumsahau nyuma ya kamera ambaye analeta picha safi kabisa Justin Kasimba. Mimi ni Steve Champion na hii ni Mpenja TV. Ciao.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.